Guys, Mike Sonko ameweza kukuwa threatened na ule babake Zuhura ambaye mtoto wake alikufia pale Utumishi Girls.
Mimi ni mzazi wa msichana Zuhura Rama Higa alikuwa akisoma pale Utumishi Girls. Ndio akaja Sonko. Alipokuja pale akaona preparations zinaendelea, akauliza shida ni nini? Tukamwambia hatuna shida, kitu kidogo tu, at least na wewe umetoa mkono. Sione kwamba kwa nini yeye yuko na mwingine asaidie. Sikatai msaada, lakini kama yeye yuko, mbona mwingine asaidie? Kwa hivyo nafikiri si vizuri katika ubinadamu kwamba usaidie mtu, yani show off.
Sasa nataka kwanza niwarudishe nyuma. Wakati unasaidiwa kumzika mwanako, unafaa kushukuru huyo mtu ambaye amekusaidia. But babake Zuhura, mwili ya mtoto yake ilitolewa Naivasha, ikawekwa kwa ndege hadi Kwale County, akazikwa. Hiyo gharama yote Mike Sonko aliweza kulipa hadi nauli ya ndege, everything. Sasa babake Zuhura ametokelezea akasema, oh, mimi hata sikuwa nataka usaidizi yako, nilikuwa nataka nisaidiwe na mheshimiwa wa hii area. Sasa ishaanza kuwa vita ya kisiasa. I think huyo babake ni mjinga, anafaa viboko mbili. Unasaidiwa kumzika mwanako alafu unaanza kucomplain. Wacha niwekee hiyo video.
Yes, watu wangu, good evening. Habari ya jioni. Leo ni Jumanne. Kama kawaida, unajua kitu kikisumbua lazima tuseme na tuache kuharibiana majina. Ndugu zangu wa Pwani, nawapenda sana.
Lakini katika safari yote ndefu kuanzia tarehe 28 tulipata ule mkasa, nilikuwa hapa nyumbani na nikaweza kupigiwa simu na wenzangu kutoka kazini, nikafunga safari mpaka Nairobi. Kufika Nairobi nikachukua ndugu yangu nikaenda naye mpaka Gilgil, na kulikuwa na ndugu zangu wengine pale wa eneo lile la Gilgil. Tuliweza kutafuta tukatafuta, lakini hatukuweza kufaulu. Ijumaa asubuhi tukaambiwa mtoto hayuko tena, tulibidi tujizuie kama Waislamu na tukaanza tena, tutaanzia wapi? Jumamosi tukaletwa mpaka Naivasha mochari, tukaweza kutambua mwili wa mtoto, tukarudi zetu nyumbani, ili tuje tulizane na ndugu zangu, tutaanzia wapi? Kwa bahati nzuri nikaweza kuwasiliana na Mheshimiwa Faisal ambaye ni mbunge wetu wa eneo hili la Msambweni na ni mtoto wangu pia kwa upande mwingine. Akaniambia ananikusubiri nyumbani, nikamwelezea vile iko, akaniambia sio na wasiwasi, atajaribu vyote mpaka tuweze kumpata kwa wakati. Na kweli nashukuru, mzee alijaribu kuongea na ofisi kadhaa wa kadhaa ili tuone kama tutarahisishiwa yale mambo. Alhamdulillah yalirahisishwa. Sisi tukawa first priority, tukaweza kurudi Naivasha kuchukua ule mwili wa mtoto. Na kufikia hapo Naivasha ilikuwa si rahisi, hata hiyo Jumamosi haikuwa rahisi vile pia kupata ule mwili mpaka kupewa, kwa sababu kuna sheria lazima body iwekwe tag, iwekwe nini. Ilibidi tuwapatie wale madaktari ma DCI pathologist, we have to give them time for labeling the bodies. Sawa. Alafu baada ya kulabel body tukaongea bado na mzee Faisal, akaniambia babu, sio na wasiwasi, kila kitu mimi nimekisimamia kutoka pale morgue mpaka Nairobi Ngong Road, kutoka Ngong Road mpaka airport, kila kitu kimesimamiwa na utakuja na mtoto wetu salama nyumbani, tuje tufanye mazishi. Na kweli kabisa ilikuwa hivyo, nikaweza kupata ule mwili. Ilipofika Nairobi pale ambapo mwili unatayarishwa, ndio akaja Sonko. Alipokuja pale akaona preparations zinaendelea, akauliza shida ni nini? Tukamwambia hatuna shida, kila kitu kishafanywa na mheshimiwa. Mheshimiwa Faisal amefanya kila kitu, kwa hivyo hatuna shida. Kutoka Naivasha mpaka hapa na mpaka hapa, preparation ya kupeleka airport zote zimeshalipiwa, tikiti za ndege zimelipwa zote tano, mwili ushalipiwa, so hatuna gharama yoyote hapa. Kwa kuuliza kwake aliuliza labda niwasaidie na nini? Tukamwambia tunashukuru, hatuna haja ya msaada wowote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusaidia na tuko na ndugu zetu nyumbani wamesaidia. Akauliza nyumbani kuna nani? Nikamwambia kuna watu labda wamemaliza karibu kama wiki moja hivi, wanako pale wasubiri mwili, wanakula. Nitasaidia na nini? Nikamwambia labda nipatie tu kitu kidogo tu, at least na wewe umetoa mkono, lakini kusema kweli hatuna haja, tuko sawa. Hilo nilimwambia kwa wazi mimi mwenyewe kama mzazi wa mtoto. Akatia mkono mfukoni akanipatia 50,000. Baadaye akaleta gari yake ya kwamba tuchukue mwili na ile gari tunaenda airport. Tukamwambia hapana, sisi kila kitu kiko tayari. Kwa hivyo msikuwe na tashwishi kwamba sijui tulisaidiwa na nani mwingine tena. Ah, hapana, hilo nakataa. Kama mzazi mimi nakataa, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na machungu, so sitaki kuongezea machungu zaidi. Mheshimiwa Faisal alikuwa amelipa kila kitu mpaka tukifika Mombasa tayari kulikuwa na gari ya tusubiri na ishalipwa, na yeye mwenyewe pia alikuwa ground anisubiri, kwa sababu huyu mtoto wangu ni dada yake yeye. Sioni kwamba kwa nini yeye yuko na mwingine asaidie. Sikatai msaada, Lakini kama yeye yuko, mbona mwingine asaidie? Kwa hivyo nafikiri si vizuri katika ubinadamu kwamba usaidie mtu, yani show off, alafu uonyeshe kwamba wewe ndio umefanya. Zungumza kwa kiasi chako kile ulichosaidia, mengine yaachie wenyewe waliofanya. So si vizuri. Mimi nasikia vibaya sana mpaka sasa hivi kama mbunge wangu achafuliwa jina kwa mambo ambayo mwenyewe nilikuwa naweza kuyazuia. Kwa hivyo kama ni msaada wake alisaidia kidogo, na ni msaada ambao sisi twashukuru kwa nia safi, lakini kama ana nia mbaya na msaada wake tunaweza hata kurudisha, kwa sababu sio ni kwamba iwe hii vuta vuta amchafulie mbunge jina na mbunge mwenyewe alijitolea. Eh? So ni kitu kutia hasira, kwa sababu usisaidie mtu kumbe unamseti, yani kumtangaza, kumuonyesha kwamba we ni nani. Hata Mwenyezi Mungu yuko radhi vitu kama hivyo. Ukisaidia mtu na mkono huu, huu mkono mwingine usijue. Sijui hao wenzetu wa hii dunia wanaipeleka vipi, lakini kama basi nikusaidia mtu huu mkono huu, mkono huu ujue, basi hatungekuwa na maisha sisi watu wengine. Lakini tuseme kweli tu, haya mambo yote yamesimamiwa na Mheshimiwa Faisal kutoka mwanzo hadi mwisho, na hata saa hizi hayuko, lakini tukimhitaji tutampata, na tukiona lolote tutampigia simu, atasaidia. Kwa hivyo wananchi, msiwe na tashwishi kwamba labda kuna mwingine ametia mkono, labda amesaidia sana, labda yule msaada wa kibinadamu tu, saidia kidogo, maisha yaendelee.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi kama familia kwa mtihani aliyotupatia na msiba aliyotupatia. Tunashukuru tuliubeba vizuri na tumekamilisha, na tuomba Mungu azidi kutupa subra. Tuwasema kwamba familia yetu hii si familia ya kwamba eti kusahau wema. Aliyekufanyia wema lazima umtambue kwa ule wema wake na umlipe wema. Hatusemi kwamba yule aliyefanya ati akatoa kitu kidogo kule kwamba hakufanya, alifanya, lakini tunasema ni kama pole yake. Lakini haswa jambo hili twasema kwa sauti ya juu, aliyelisimamia hakuna zaidi ya mheshimiwa wetu, mbunge wetu Faisal pamoja na timu yake. Wao ndio waliokujidhatiti na wakasimama wakafanya kila jambo. Tuwashukuru vile vile viongozi wa Kwale kadhaa ambao kwamba walisimama juu ya jambo kama hili. Tuwashukuru vile vile Wakenya wenzetu wengine ambao walisimama na sisi kwa jambo kama hili, lakini hasa kwa nguvu na dhati twamwomba Mwenyezi Mungu amjalie haswa mheshimiwa wetu Faisal kwa hili alilolisimamia, Mungu amlipe wema. Yeye twajua ni mtu ambaye hapendi kujionyesha kwa jambo, lakini alifanya hili na twajua kwamba ni yeye ndiye aliyesimama hasa juu ya jambo hili from the first mpaka mwisho tukamalizana naye. Sasa ajaye mwingine akasema naye pia anajitia kwamba naye pia yumo, twakubali wema wake, lakini si yeye alisimamia kila jambo, bali alisimamia kila jambo ni Mheshimiwa Faisal pamoja na timu yake.
Mimi nikiwa kiongozi wa msafara wa marehemu ambao tulianza kutokea mwanzo mpaka mwisho, tunatoa shukurani kwa viongozi wetu walioshughulika kutusaidia zoezi hili, haswa Bwana Faisal ambaye ni mtoto wetu na ni kiongozi wetu, alitushika mkono kutokea mwanzo mpaka mwisho mpaka tulipofanikisha zoezi hili. Mimi kama kiongozi nasema kwamba zoezi hili limetuumiza sasa sana sisi kama familia, na tusingependa viongozi wengine wanasiasa wachukue mileage kwa hili zoezi kwamba wamefanya hili na lile kwa sababu ya kujipatia madaraka zaidi. Sisi tumeumia sana, tumepoteza mtoto, kwa hiyo hatungependa siasa hapo ndani yake. Tungependa tu zoezi hili vile lilivyokwenda limeenda vizuri na limeisha vizuri, kwa hiyo hatungependa maneno mengine hapo ndani. Na yule ambaye ana nia ya kufanya siasa na afanye siasa, lakini tafadhali tunawaomba wasizidi kutuumiza, kwani hili zoezi limetuumiza sana, tumepoteza mtoto wetu na tusingependa kuguswa mahali mwingine ambamo tusingependa kuguswa. Kwa sababu hiyo ni kwamba yule ambaye alitusaidia kwa nia nzuri tunamshukuru na pia tunamkaribisha, lakini asitusaidie tena akasema kwamba yeye ndiye aliyefanya zoezi hili likafanikishwa mpaka kufikia mwisho. Hapana, Bwana Faisal ndiye ametusaidia na ni kiongozi.